Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Klabu mbalimbali za hapa Tanzania ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zinaendelea kuumana kwenye swala la usajili kwa ajili ya maandalizi ya msimu ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Klabu ya Young African lakini pia na Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zinaendelea kujizatiti kwenye swala la usajili na kuimarisha vikosi vyao. Naambia kwamba klabu ya Young African wanaumana na Simba kuhusu wachezaji mbalimbali. Tuliona lilianza sakata la Bernard Morrison ambaye alimaliza mkataba ndani ya klabu Young African akahamia upande wa Simba, jambo ambalo liliweza kuzua mjadala kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kesi ikafika TFF. Mara baada ya hapo tukaona mchezaji huyo Bernard Morrison akibaki upande wa Simba. Sasa Young African wakatangaza kuwa wanaenda kunasa saini ya kiungo mshambuliaji wa timu ya Power Dynamos kutokea huko Zambia. Yanga wakaisema kama siri kwa siri kwamba wanataka wamsaini mchezaji huyo aweze kutumikia klabu ya Young African kwa msimu wa 2020 2021. Mara baada ya Simba kupata hizo taarifa, wenyewe wakasema kama nyie mnasubiri tarehe 22 ya mwezi wa 8 siku ya wananchi, basi sisi hatutasubiri. Young African walikuwa kwenye tetesi za kumuinda mchezaji huyo ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Power Dynamos ya huko nchini Zambia. Mchezaji huyo angetambulishwa ndani ya klabu hiyo wakati wa wiki ya wananchi siku ya tarehe 22 mwezi wa 8, ni kama wiki ijayo siku kama ya leo ndipo angetambulishwa mchezaji huyo ndani ya klabu hiyo. Lakini pia unaambia kwamba swala la usajili, mchezaji huyo alikuwa hajasainiwa ndani ya klabu ya Young African. Simba wakaamua wapite Yanga kwa nyuma, wao wamemsajili kwa siku ya leo. Tumeona majira fulani hivi asubuhi klabu ya Simba Sports Club kupitia akaunti yao official Instagram wakaposti picha wanaonyesha kiti kiko wazi na chini wakaweka caption wanasema hivi: weka bando, saa 11 jioni tunalipua bomb, nchi itasimama kwa muda kujadili usajili wa mabingwa wa nchi. Hashtag this is Simba, hashtag tumeamua, hashtag another level, hashtag nguvu ni moja. Watu wengi wakasema, je, huyu ni mchezaji gani ambaye atatambulishwa ndani ya Simba Sports Club saa 11? Wengi wakaanza kubashiri, huyu anasema huyu, mwingine anasema yule. Lakini ilipotimia saa 11 ya siku ya leo, saa 11 jioni, siku tulivu, siku ya Jumamosi, tukaona Simba wakimtambulisha Larry BWALYA ndani ya klabu hiyo ambaye atatumikia klabu ya Simba kwa msimu wa 2020 2021. Hakika wanaanga wanasema Simba ni wanafiki. Mara baada ya Yanga kumtafuta mchezaji huyu ili aweze kusaini ndani ya klabu hiyo, Simba wakatumia njia ambazo ni za haraka sana na kumtambulisha. Tuliona kwa Morrison ilikuwa hivyo, sasa Yanga wanaendelea kufanyia umafia na klabu ya Simba. Mara baada ya Simba kutambulisha mchezaji huyo kupitia akaunti yao ya Instagram, chini wameweka caption hii, na hii caption nitaomba uisikilize kwa makini, ndipo utajua kuwa Simba wameamua wafanyie umafia klabu ya Yanga juu ya mchezaji huyu Larry BWALYA ambaye anatumia guu lake la kushoto. Unaambia huyu anafanya vizuri, amekuwa mwiba sana kwa timu pinzani kwenye ligi za huko nchini Zambia akitumikia klabu ya Power Dynamos ya Zambia. Mchezaji huyu ambaye anatokea mji wa Kitwe. Caption yao Simba wanasema hivi: Larry BWALYA wenyewe wanamuita Locomotive, box to box midfielder, super maestro, magician, left footer. Aliyetuletea Chama ndiye aliyemleta Bwalya. Ethiopia Airlines iliyomleta ndiyo wenzetu wameenda kumfata. Yaani hiyo ndege ambayo imemleta Larry BWALYA ndiyo Yanga wameenda kumfata. Yaani Yanga ndege ishatua na imeshamleta mchezaji Tanzania, wao wanaenda kumfata. Wakati wao wanaenda kumfata, tayari mchezaji huyu ashatua Simba na ndipo amesaini rasmi, na saa 11 kwa siku ya leo ndipo ametambulishwa. Yanga wameenda kumfata, lakini yeye ashatua Tanzania. Jamani, naomba uelewe hii caption. Naomba nimalizie maneno ya mwisho, nadhani utaelewa. Wanasema hivi: Ethiopia Airlines iliyomleta ndiyo wenzetu wameenda kumfata. Ethiopia Airlines iliyomleta ndiyo wenzetu wameenda kumfata. Yaani hiyo Ethiopia Airlines ni ndege ambayo inatoka hapa Tanzania kwenda Zambia, imemleta. Wakati huo huo, wakati wenyewe wanamleta hapa Tanzania hiyo Ethiopia Airlines, ndipo na Yanga wanaenda kumfata. Na Yanga walitaka wamtambulishe mchezaji huyo siku ya wiki ya wananchi tarehe 22 mwezi wa 8, lakini Simba wamemtambulisha siku ya leo. Jamani, hii ni zaidi ya unafiki, hii ni zaidi ya umafia. Lakini yote kwa yote, hii ni soka. Mwenye pesa au mwenye kuwahi ndiye ambaye ataweza kumnasa mchezaji ambaye anamtaka. Hawakuishia hapo, hii akaunti official ya Simba wanaendelea na kusema hivi: kiufupi wamebugi. Yaani kiufupi wamebugi, na wameweka emoji fulani yenye rangi ya kijani. Hapa wanamaanisha kwamba klabu ya Young African wamebugi kumpata mchezaji huyo. Nitakumbushia ile caption kwamba Ethiopia Airlines iliyomleta ndio wenzetu wameenda kumfata. Kiufupi wamebugi. Karibu mwamba wa Kitwe. Taarifa zaidi simbasportsclub.co.tz. Hashtag another level, hashtag nguvu ni moja.
Tumeona watu mbalimbali wamezungumzia swala hili mara baada ya Simba kutoa hiyo saini ya mchezaji huyo Larry Bwalya kutokea huko Power Dynamos nchini Zambia. Je, kuhusiana na swala hili la Simba na Yanga kunyang'anyana wachezaji unalizungumziaje? Dondosha maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section, na hii ndio Bongo One Media. Tukiendelea kukujuza habari za burudani lakini pia na matukio. Na kama nilivyokuambia kwamba huyu mchezaji huyu alikuwa akiwaniwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Simba lakini pia na Yanga. Akasema kwamba taarifa hizi sio za ukweli. Nadhani mtakuwa mmeona Simba Sports Club hatimaye wamepata saini ya mchezaji huyu kutokea Power Dynamos ya nchini Zambia. Unaweza kudondosha maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.